Bwana, taarifa ambazo ziko mjini ni kwamba baada ya ile safari ya Injinia Hersi Saidi ya kule nchini Congo, DR Congo, ambako alikwenda kwa ajili ya kuweza kukamilisha mambo fulani hivyo aweze kuweza kukaa vizuri. Taarifa zinaeleza kwamba baada ya kuweza kukamilisha dili hilo nchini Congo, safari yake ilikwenda Afrika ya Kusini au alielekea nchini Afrika ya Kusini. Na huko bwana bondeni kwa Madiba pia ni swala moja tu, kwani ukimwona Injinia Hersi Saidi anasafiri safiri, si unakuwa umeshajua kwamba safari zake zimelenga kitu gani hasa, au safari zake ni za kufanya nini. Kwa hiyo Afrika Kusini kule ndo safari imeelekea, au ndiko ambako Injinia Hersi Saidi ameelekea baada ya kuweza kukamilisha dili la kumsajili Shaaban Juma. Karibu sana kule Afrika Kusini, anatajwa mshambuliaji ambaye ndiye amefuatwa Afrika Kusini, ni mshambuliaji ndiye ambaye ameenda kuweza kumalizana na mabosi wa Jangwani bwana. Yanga hataki utani, wanamfuata mchezaji alipo, hakuna delivery hapa. Unamfuata, unafuata kitu chako, alafu unakaa vizuri, maisha yanaenda kama vile ambavyo unahitaji. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa unafikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo, na mimi nitakuwa tayari kukujuza kila ambacho kinaendelea kwa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ruksa kuweza kushare pia na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Sawa bwana, dirisha la usajili bado halijafunguliwa kwa maana ya ligi kuu kwanza bado haijaisha, kwa hiyo dirisha bado halijafunguliwa. Kwa hivyo manake baada ya ligi itapomalizika ndo muda mwafaka dirisha pia la usajili litafunguliwa na vilabu vitaanza kuweza kutazama huku na kule. Sasa Yanga anachokifanya ni kama wanaliwahi hivi au wameamua kutangulia zao huko, wanamalizana alafu wanasubiria dirisha likifunguliwa, mchezaji anatambulishwa, kwa sababu ndivyo taratibu na kanuni zinavyoelekeza kwamba mchezaji au timu inaposajili lazima dirisha lile limeshakwisha kuweza kufunguliwa. Kwa sababu sasa dirisha bado, ila baada ya kumsainisha beki wa kulia wa AS Vita Shabani Juma, Injinia Hersi Saidi alielekea Afrika ya Kusini, ambapo imebainika kuwa ameenda huko kukamilisha usajili wa mshambuliaji anayekipiga katika ligi kuu ya nchini humo, kwa maana Afrika ya Kusini. Hersi ambaye ni mwenyekiti msaidizi wa kamati ya usajili ndani ya Yanga, Jumatano alikwea pipa na akaenda nchini Kongo ambako alikamilisha usajili wa beki wa kulia Shabani Juma. Kisha kesho yake Alhamis akaelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji mwingine au mchezaji mwingine. Na chanzo kimeripoti kutokea huko nchini Kongo ambapo alikuwepo injinia, kimeweka wazi kwamba ni kweli bosi wa Yanga alikutana na uongozi wa mchezaji huyo kwanza Shabani Juma katika hoteli ya Kishua inayofahamika kwa jina la Fleuve Congo, hoteli ambayo inapatikana jijini Kinshasa pale nchini DR, ambapo bosi huyo baada ya kumalizana na Juma aliaga kuwa anakwenda Afrika ya Kusini kukamilisha usajili wa mchezaji mwingine. Ni kweli kiongozi wa Yanga Jumatano usiku alionekana katika hoteli hiyo iliyopo jijini Kinshasa, ambapo walikutana na uongozi wa Shabani na bosi huyo, ambapo walikuwa wakikamilisha usajili wa mchezaji huyo. Na kwa upande wa meneja wa mchezaji Faustino Mukandila amesema kuwa ni kweli tumeshamalizana tayari na Yanga juu ya usajili wa Shabani, hivyo taratibu zilizopo kwa sasa ni kusubiri maandalizi ya msimu mpya. Sasa hivi ndicho ambacho wana subiri ili Yanga ianze kuweza kumtumia mchezaji huyo, au utaratibu ulivyo ni kwamba hadi msimu utakapomalizika ndo ataanza kuweza kutumika. Na taarifa za Jumaa nafikiri ndo taarifa zinazungumzwa sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo tusubirie tuone mara baada ya kuweza kukamilisha usajili huo na kule Afrika ya Kusini ambako amekwenda kuweza Fuatilia jambo lingine la kuweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji. Na mara baada ya Shabani Juma kuweza kusajiliwa, mchezaji mwenzake Jeremy Mumbere pia amesema kuwa Juma amemwambia kwamba tayari amesha saini mkataba wa miaka 2 na kuichezea Yanga na anachosubiri ni maandalizi ya msimu mpya na Yanga, kisha atafanya taratibu za kuweza kuondoka nchini Kongo na kuja kuweza kuwasili hapa nyumbani nchini Tanzania. Na kama umekuwa ukifuatilia hata kwenye mitandao ya kijamii huko, ikiwemo kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Engineer Hersi Said, anafahamika kama Kamal 88_ pale unaiweka, aliandika kwamba ulikuwa ni wakati mzuri pamoja na Mheshimiwa Serge Konde, waziri wa michezo DR Congo. Nikiripoti kutoka hapa Kinshasa, ni mimi Engineer Juma Hersi Shaban wa Yanga Sports Club. Hivyo ndivyo ambavyo alichapisha bwana Engineer Hersi Said kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Huyu bwana anaga utani. Kishamaliza kazi utaona tu kwenye kochi jeupe lile, afu utaona nyuma kuna bendera rangi za kijani na njano, ile kijani na njano. Ukiona hivyo ujue basi unaambiwa kwamba ukiona manyoya basi bwana. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho ameenda kuweza kukifanya pia Afrika ya Kusini. Nafikiri ataandika kama ilivyo kawaida yake, au tutafahamu tu kupitia kwenye vyanzo mbalimbali mara baada ya dili itakapokuwa limeweza kuweza kukamilika. Ila haya ndio maandalizi kuelekea kwenye msimu ujao, msimu mpya wa 21-22. Lengo la Yanga kwa msimu huu ni kuutoa ubingwa wa ligi kuu. Msimu ujao bado hatujafahamu lengo ni nini, kwa sababu msimu bado haujaanza na huu bado haujamalizika. Ila msimu ujao Yanga wana asilimia kubwa za kuweza kucheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huenda pia ni maandalizi kwa ajili ya mashindano hayo ya kimataifa, ndio maana wanafanya usajili wa nguvu kwa hivi sasa, au usajili wa maana kwa sasa hivi. Asante na big up sana kwa Rashidi Bango, anasema Yanga fanyeni kweli, tumeshachoka maumivu. Ndivyo ambavyo ameandika. Hamisi Kapute, big up sana kwako pia kuendelea kuweza kutufuatilia. Haya, big up sana kwa mtu anafahamika kama Babu Jinga, ndivyo ambavyo anafahamika, Babu Jinga. Kuna majina duniani. Mohamed Gulamali pia big up sana kwako, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Hapa ni Voice Kitaa TV, karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo, taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha zitakufikia kila siku na kila wakati baadaye.